Wa juu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, hata waziri mkuu, popote anaposimama, wale walioko chini yake, hilo lilotamkwa na yeye ni agizo. Rais na makamu wa rais wanaposimama jukwaani na kutoa maagizo, sisi wa chini tunatekeleza mbio mbio. Leo TRA, rais amesema kodi za miaka 5 iliyopita huko nyuma huko mziache, anzeni miaka 5 kuja huku, 1 2, rudi nyuma mpaka 5, huko nyuma acha, nenda huku. Nyie mnadai barua kwa watu wa Kariakoo. Hivyo mtu wa Kariakoo ataipata wapi barua ya rais? Halafu unamwambia mfanyabiashara huyu, hilo ni agizo tu la kisiasa lililotamkwa na rais wako, lililotamkwa na makamu wa rais wako, hata waziri mkuu wako. Hiyo ni dharau, na ningetamani nimjue nani huyo, tushughulike naye mara moja. Ili mradi kamishna TRA umewakilishwa hapa na kamishna mapato ya ndani, kauli kama hiyo ya kuwasumbua wafanyabiashara, unaomba barua ya rais ije hapa, barua ya makamu wa rais ije hapa, barua ya waziri mkuu ije hapa. Kwanza kitendo hicho ndani ya serikali hakikubaliki. Na mimi nataka mtu aseme, akitokea mtumishi wa TRA anasema lete barua ya agizo hilo, hebu mtuletee kwanza tushughulike nayo. La pili, tunazo taarifa kwamba kuna kikosi kazi kimeundwa kinazunguka humu. Pamoja na kazi mzuri inayofanywa na TRA hiyo ya kukusanya kodi vizuri maeneo mengine, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikemea vitu vinaundwa vinavyoitwa vikosi kazi au kwa Kiingereza task force. Kwa sababu task force zinatumika kuwasumbua wafanyabiashara. Task force wakati mwingine zinatumika kuomba na kuchukua rushwa. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alikemea na hajatengua kauli yake, na kila kauli ya rais ni agizo, hasa zile zenye zinazoonyesha utekelezaji huku. Sasa basi, kamishna mambo ya ndani, kamishna wa TRA makusanyo ya ndani, hiyo task force isitishwe mara moja. Na kama kuna umuhimu wa hicho kitu, lazima waziri wenu wa fedha ajue na waandalie utaratibu mzuri wa hicho mnachokitaka kitekelezwe kwa wakati huo, badala ya utaratibu ambao sasa mnaona unaanza kuleta manunguniko kwamba mlikuwa na malengo mazuri, lakini huku chini wanachokifanya sicho. Kwa hiyo kamishna, futa hiyo task force kwanza. Na kwa kuwa tarehe 17 kesho kutwa tutakutana kwa kikao na Otoglo, tutaiangalia vizuri task force na ilipewa majukumu gani na kwa nini nalalamikiwa na wafanyabiashara. Tena sio Dar es Salaam tu, tumepata malalamiko kutoka Mbeya, tumepata malalamiko kutoka Dodoma, tumepata malalamiko kutoka Mwanza na kule Arusha. Tutaiangalia tena nini na nani hao na wamefanya nini. Kwa kamishna, hiyo task force hii ndio inaendesha kamata kamata ya kila siku. Kamishna wa mapato ya ndani, kanuni zipo, sheria ziko zinatuelekeza namna mzuri ya kulipa kodi.
Mikutano mbalimbali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kodi ielimishwe, walipa kodi waende wakalipe kwa hiari, waende wakalipe kwa ustaarabu. Lakini kama unafuata kodi amejisahau, nenda kamkumbushe kwa utaratibu. Kamata kamata inachangia kuua biashara na maduka mengi yatafungwa. Huyu ni mfanyabiashara anadaiwa kodi, pelekee notisi. Na unapompelekea notisi, yeye kama mfanyabiashara, kama kweli amedhamiria kufanya biashara na anajua ukifanya biashara ni lazima ulipe kodi, atalipa kodi ili afanye biashara. Kwa hiyo kamishna wa mapato ya ndani, imarisha kitengo chako cha elimu ili elimu iendelee. After all tumeanza vizuri, nenda mkajipange vizuri TRA. Hawa wanafanya biashara za vitenge, kama nchi yetu inapokea vitenge na sioni kama vizuizi, kwa nini asiandikishe container kuja Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Bagamoyo ili bandari zetu? Kwa nini aandikishe Zambia, lipite hapa aende huko, alafu anarudisha tena nyuma nyuma? Hili limeleta dosari nyingi sana kwenye biashara yetu ya vitenge. Na hao wafanyabiashara wanapopeleka huko wanapata maonevu makubwa sana huko, kwa sababu wanajua mzigo huu haufiki kwao, unarudi tena Tanzania. Tuwasaidie wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika mazingira rahisi. Mheshimiwa Mbunge, mara kadhaa, kwa kuwa wewe naibu spika huwezi kusema ukayasema, najua umekuwa ukitumia mbinu zako za kusema haya kupitia watu wako unaotuma waseme, walishatuambia, na leo wafanyabiashara viongozi wametuambia. Nataka niwaambie wafanyabiashara, kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapito mengine waje na kuja nimekamilika. Tunataka tuondoe tatizo na changamoto za wafanyabiashara Tanzania. Leo nawaomba sana sana, na ombi hili nilikuwa nalisikiliza vizuri swali alilouliza Mheshimiwa Rais. Umelisikia hilo? Umejipangaje? Nikamwambia mama, nimekusikia. Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali, fungueni maduka, fungueni maduka. Nina sababu. Naomba sana mrudi mfungue maduka, hata sasa hivi mkiweza, fanyeni hilo, wateja wapo. Na sababu mbili. Moja, Kariakoo ni soko la kimataifa, tusije tukawapoteza wafanyabiashara kutoka nje kwa kuona kwamba Tanzania ni sumbufu. Mbali ya usumbufu anaopata huu, tunashughulika ndani kwa ndani, lakini waje wanunue warudi. Haya mengine acha tushughulike ndani. Mbili, tunajua kero hizi zinafanywa na watu wetu, tuwapa dhamana, tuachieni. Viongozi wetu watatuambia, tutawashughulikia tutakapombaini kama mmoja, wawili, watatu wanafanya hayo. Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake, na mimi namjua, niko naye, najua, nimehudhuria vikao vyake vingi, anataka kuona Mtanzania aliyeamua kufanya shughuli yoyote ile, biashara, kilimo, kuwekeza kwenye viwanda na maeneo mengine kwenye madini, afanye kwa uhuru mkubwa akiwa ndani ya nchi yake. Kwa nawasihi tena viongozi, niwaombe pale nilihofu kuwaambia, nilihofu pale ningewaweka kwenye dilema. Najua watu wangesema si mnakutana nyie mnakunywa chai huko, hakukuwa na chai huko. Lakini leo muda huu tunazungumza tukiwa na hawa waliowaamini nyie kuwasiliana na serikali wakati wote. Naomba sana viongozi mridhie, tufungue maduka hata kama ni sasa hivi, na mkeshe usiku mzima, fanye biashara, watu waje hapa wafanye manunuzi usiku mzima. Na huko nyuma tulishaagiza Soko la Kariakoo lifanye biashara masaa 24 kama tunavyoona maeneo mengine tunakwenda huko watu wafanya shopping na usiku. Mmewasahau wafanyakazi wa umma kwamba mchana kutwa anakuwa ofisini, hana muda wa shopping. Shopping yake ni kuanzia saa 12 jioni kwenda mpaka saa 7 usiku huko. Mmewasahau wafanyakazi, nao pia wana mchango kwenye, wanahitaji bidhaa zenu. Watawakuta saa ngapi? Wapeni nafasi na wasisi. Narudia tena, mkubali kurudi ndani ya masoko, fungueni maduka yenu. Matatizo yote tunayajadili kesho kutwa hapa na Utogolo Jumatano.